Timu ZARI bana wameamua kuibuka na haya baada tu ya Hamisa Mobetto na mashabiki zake kudai ya kwamba DYLAN ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz ameanza kufanana na NILLAN. Moja ya ujumbe ambao shabiki wa Hamisa Mobetto ameweza kukomenti kwenye ukurasa wa Snapchat wa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuposti moja ya video ambayo naitazama hapo na kudai ya kwamba ameanza kummiss baada tu ya DYLAN shule kufunguliwa na sasa hivi yupo shule. Alikuwa amezoea akishtuka kutoka usingizini anakuwa yuko pembeni yake na sasa hivi hayupo. Sasa timu ZARI wameweza kuibuka na haya hapa, wamekuja wakaandika moja ya ujumbe kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Wameweza kuposti picha hiyo ya ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa na mfumba mdomo mwanae kipenzi ambaye ni DYLAN na kusema kwamba nakojoa, yani leo nimecheka hadi nimejamba bibi Hamisa. Oh, nakojoa, yani leo nimecheka hadi nimejamba bibi Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto. Alimuita kama mara tatu. Bila ZARI the Boss Lady huwezi kuishi. Kama umekopi hadi kuziba mdomo mtoto, akaweka emoji za kucheka. Maisha ya Boss Lady yamekushika, kamwe huwezi kuwa kama ZARI, hata ufe uzaliwe tena. Phew! Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa maisha haya ya ZARI the Boss Lady hayawezi, hata afe azaliwe tena hawezi kuwa kama ZARI the Boss Lady. Baada ya kuonekana ya kwamba timu ZARI wanadai ya kwamba anaiga kila kitu kutoka kwa Zarina, kutoka kwa ZARI the Boss Lady, kama amekopi hadi kumfumba mdomo mtoto. Hakika maisha ya Zarina yanamwendesha kinomanoma, kamwe hawezi kuwa kama Zarina hata afe azaliwe upya tena hawezi kuwa kama ZARI the Boss Lady. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya ujumbe huu kuandikwa na timu ZARI. Baada ya kuonekana ya kuibuka na hayo, timu ZARI wameendelea kukomenti na kuendelea kuzungumzia issue hii. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba nyie timu ZARI mna kilanga kweli kweli, mtu asimfumbe mdomo mwanae eti ameiga, kwani Zarina ndo alianzisha kumfumba mdomo mtoto jamani do. Lakini huyu hapa akaja akaandika akasema da, hiki kamuiga ZARI kabisa, yani kakopi na kupesti. Unaambiwa hiki kamuiga ZARI kabisa, yani amekopi na kupesti kwa kila kitu jamani. Nitajitahidi nitafute hiyo video na mimi ili niweze kuwasogezea wanafamilia wa Safi Online. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Makendo tusiseme Billnass Jeyala ama kwa kuwa ameanza kufanana na NILLAN, kwa hiyo mnataka tuanze tusiseme kwamba huyu ni mtoto wa Billnass jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hadi nimezoom picha jamani. Da, jamani hadi nimezoom picha. Lakini huyu akaweka DYLAN, akaweka emoji za makopakopa akimaanisha anamkubali, anampenda sana. Lakini switch object with domo and ZARI, akaweka emoji za kucheka what. Lakini huyu akasema what, akaweka emoji za kucheka akasema really. Sijui alikubali, alisema ukweli wa nini huyu jamani. Lakini kajinga tu hako kahamisa, mbona kama anaanza kumuonea huruma, akaweka emoji za kucheka, ila adui ni adui tu, akafie mbele. Nakwambia mbona kama Hamisa Mobetto alianza kumuonea huruma, ila unaambiwa adui ni adui tu, akafie mbele huko. Hilo domo kaka kama teja, akaweka emoji za kucheka. Hiyo ni inaitwa iga ufe. Unaambiwa hilo domo amekaa kama teja, lakini hiyo inaitwa iga ufe. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Mwambiwa adui ni adui tu. Kila mtu anaendelea kuzungumzia issue hii, kila mmoja anaendelea kuzungumzia hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Timu ZARI bana wameendelea kuibuka na hayo ambayo wanaendelea kuyaandika. Lakini huyu akasema kwamba aise, huyu naye jamani, akiona ZARI amefanya hiki na yeye anafanya hapa, ameiga kabisa jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba da, hii ni kweli ameiga kwa ZARI the Boss Lady. Lakini Zarina usipomuoga utamnywa. ZARI ni kama maji. ZARI ni kama maji, usipoyaoga utayanywa.
Usipoyanywa basi utayanawa, usipoyanawa basi utayapikia. Unaambiwa ZARI ni kama maji. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema by fair, by fair, by force, ila tunajua anadomo kama da hii sasa mwisho ya haipaswi tumaliziwe kwa sababu ni kitu ambacho hata sheria za mitandao haziruhusu kabisa kuzungumza maneno kama ambayo ameandika mdau huyu. Kama hivi kweli hapa kakopi na kupesti yo, ila kakopi na kupesti inaboa kweli kweli. Unaambiwa Hamisa Mobetto amekopi na kupesti, ambiwa excellent kwa kweli, unajua kukopi na kupesti. Kila mmoja amezungumzia hili. Hebu nawe andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.